NBC Premier League wamefunga kibabe mwezi Februari, ambapo wametangaza kocha bora na mchezaji bora wa mwezi Februari kwenye NBC Premier League, ambapo kocha bora ametangazwa kuwa Miloud Hamdi wa Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Yanga Sports Club, huku mchezaji bora ametangazwa Prince Dube kutokea Yanga Sports Club pale pale. Yes, Miloud Hamdi wa Yanga akimshinda Fred Felix Minziro wa Pamba Jiji pamoja na Fadlu Davids. Kidogo kuhusu Miloud Hamdi. Miloud Hamdi kwenye mwezi Februari ameongoza michezo mitano akishinda michezo minne na kusare mchezo mmoja. Lakini pia Miloud Hamdi yeye amefunga magoli 16 kwenye michezo mitano, lakini pia amefungwa magoli mawili na kutoka na clean sheet 3 pekee kwenye kiwango bora kabisa kama kocha mkuu wa Yanga. Na unafahamu Miloud Hamdi amejiunga Dar es Salaam Young Africans mwezi huo Februari. Lakini pia mchezaji bora Prince Mpumelelo Dube akimshinda Stephane Aziz Ki wa Dar es Salaam Young Africans hapo hapo Yanga na Selemani Bwenzi wa Ken Gold. Viwango bora kabisa kwenye wachezaji watatu, lakini Prince Mpumelelo Dube ndiye bora zaidi kwa sababu Prince Mpumelelo Dube amecheza michezo 7, amefunga magoli 5 na kutoa assist 5. Yaani amehusika kwenye goli 10. Prince Mpumelelo Dube amestahili kwenye hii tuzo. Yes, Miloud Hamdi amestahili kuchukua hii tuzo kwa sababu yeye kocha ameplay part yake kubwa, amecheza michezo mitano, ameshinda michezo minne na kusali mchezo mmoja, hajafungwa, hajapoteza mchezo. Amehusika kwenye magoli mengi sana, magoli 16 kama kocha. Lakini pia kuhusu Prince Mpumelelo Dube, yeye ndiye mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi. Amefunga magoli 5 na ametengeneza magoli 5. Ukiangalia pale kwenye NBC Premier League hakuna mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli 10 kwenye huu mwezi Februari. Alistahili. Ndugu mtazamaji wa Lokoma TV, dondosha comment yako. Wewe unafikiri nani alistahili kuchukua hii tuzo? Ukianza kwenye kocha pale kati ya Miloud Hamdi, Fadlu Davids au Fred Felix Minziro. Na kwenye wachezaji kuna Prince Mpumelelo Dube, kuna Stephane Aziz Ki pamoja na Selemani Bwenzi. Yes, mimi naitwa David Chilongola, Instagram unaweza kunipata kwa jina la Chilo David 14. Lakini pia usisahau kufollow page zetu za Lokoma TV pale Instagram, YouTube na TikTok.